Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu tujuzane kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Tuko na mwamba kweli kweli Godlisten Muro, na tutakwenda kutazama mchezo wa Medeama dhidi ya Yanga kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ni mchezo ambao kila Mtanzania anausubiri kwa hamu kutazama Young Africans nini hata kifanya kwenye huo mchezo. Medeama alikuwa anaonekana kama kibonde katika kundi lao, lakini akawa surprise watu wengi baada ya kumpiga CR Belouizdad nyumbani kwake kule Ghana bwana, akaenda akachezea mabao 2-1. Ikawa surprise kwa watu, wanajiuliza vipi mwananchi anaweza kuchomoka, tahadhari gani kwa Young Africans? Tukaona si vyema tuyakalie kimya haya, wacha tumtafute Godlisten Muro ili tupige naye story mbili tatu. Lakini wacha nikwambie kabla hatujazungumza Godlisten Muro, tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano Kigezi inapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri na mabati bora kweli kweli, na paa yako ionekane ya kijanja. Godlisten Muro, habari za wakati huu?
Salama sana Cisco, tunamshukuru Mungu.
Ndio, uko vizuri?
Niko vizuri. Katikati ya wiki mapambano yanaendelea na timu zetu ndio hivyo zipo kwenye final touches za kuelekea kupambania raundi ya tatu katika michuano ya CAF Champions League.
Okay.
So ratiba imekuwa ngumu. NBC Premier League mchaka mchaka ni mrefu. Kwa hiyo tupo katika ile tunasema miongoni mwa miezi busy zaidi kwenye football huwa ni mwezi Disemba.
Okay. Godlisten Muro, wakati huu nataka tuitazame Yanga ambayo inakwenda kucheza na Medeama. Medeama wako nyumbani na wametoka pia kutu surprise wapenda soka baada ya kumpiga CR Belouizdad mabao 2-1. Wengi walijua hawa watagawa pointi kwa kila timu ambayo wanakutana nayo. Hii kwa Yanga imekaaje? Nataka tutazame kidogo tahadhari kwa Yanga Afrika kuelekea kwenye huu mchezo.
Yes, Cisco, wakati mwingine kama mtu hafanyi research, hafanyi utafiti wa mara kwa mara, namna ambavyo mambo yanabadilika tofauti na ambavyo aliyatazama katika nyakati zilizopita, huwa ni rahisi sana ku point position za timu katika makundi haya ya mpira wa miguu, hasa katika mashindano kama haya ya CAF Champions League, na akaweka matarajio yake sawa sawa na kile anachokiamini.
Okay.
Lakini ndio maana huwa tunashauriwa mara kwa mara kufanya research, kufanya utafiti, kujua nini kimebadilika recently, kwa maana kwa hivi sasa, na nini ambacho kimeendelea kuwa katika mtazamo ule ule hakijabadilika. Sasa ni wazi kwamba hakuna shabiki wa soka Afrika ambaye angelitazama kundi hili la kundi D ambalo lina Ahli, Belouizdad, Yanga pamoja na Medeama. Katika watu 10 ungeweza kusema 9 kama ungewaambia wakupangie msimamo wao utakavyokuwa mwisho wa raundi ya 6 ya makundi, ni wazi kwamba Ahli wangemweka juu, CR Belouizdad na Young Africans wengi ndio wangepata mkanganyiko, nani anakuwa watatu, nani anakuwa wawili wa pili, lakini na uhakika asilimia karibia 90 wangemweka Medeama kama timu ya mwisho.
Yeah. Okay.
Lakini football inabadilika. Tunaposema football inabadilika ama mpira unakuwa, Cisco, sio timu kutoka katika mabara kama Ulaya zinaendelea kufanya vizuri, sio timu ambazo ni vigogo Afrika zinaendelea kuwa vizuri, ni pamoja na timu ambazo zilikuwa hazipewi kipaumbele katika mataifa ambayo labda ahali ya soka lake katika mpira wa ndani, kwa maana mashindano ya ndani yanapokuwa yanabadilika katika ukuaji wake, ndio ukuaji wa mpira wenyewe.
Okay.
Sasa tusimalize maneno mengi sana. Medeama FC bingwa wa msimu 2022-23 wa ligi kuu nchini Ghana. Unakumbuka alimaliza kwa pointi takriban 64.
Yeah.
Hawa ndio walikuwa mabingwa wa soka nchini Ghana. Na kama unakumbuka vizuri, mwalimu wao Evans Adoti ndio aliwaongoza wao kuwa mabingwa msimu ambao Tete anakuwa mfungaji bora wa ligi kuu nchini Ghana. Mfungaji bora namba 2 alikuwa anatoka Bechem United. Hapa tunamuongelea striker wa Yanga kwa maana ya Hafiz Wonta Konkoni.
Okay. Hafiz Water Concon. Yeah.
Sasa wakati Hafiz Wonta Konkoni anakuwa second top scorer na timu yake ya Bechem FC, Medeama ndo alikuwa mabingwa wa ligi kuu ya Ghana. Unakumbuka wakati tunazungumza hapa Data Sports, siku makundi yanatoka, tulifanya interview kubwa tu.
Yeah.
Tukasema miongoni mwa makundi ambayo yamebeba machampioni wa ligi zao watupu ni hili kundi D.
Okay.
Ahly alikuwa bingwa ligi ya Misri, Yanga alikuwa bingwa wa NBC Premier League Tanzania, Medeama alikuwa bingwa wa Ghana, lakini Shabab Riyadh Belouizdad alikuwa bingwa wa Algeria.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kundi ambalo of course ilikuwa limechukua vidume kweli kweli, wote ambao waliibuka kidedea kwenye ligi zao.
Yeah.
Kwa hiyo unapoona bingwa yoyote yuko kwenye kundi lako katika ile marathon ya kupambania ubingwa, hakuwa timu soft soft unavyoifikiria.
Yeah.
Na ndio maana walifungwa chuma tatu pale Cairo dhidi ya Ahli katika mchezo wao wa kwanza, na mabao yalianza kufungwa kuanzia dakika ya 66. Kama unakumbuka Mahmoud Kahraba, Hussein El Shahat na kijana mdogo Salah Mohsen ndo walifunga bao tatu dhidi ya Medeama. Lakini muda mrefu sana wa mchezo Medeama walikuwa kwenye kiwango kizuri hasa cha kuzuia, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini ni kama vile mwalimu Evans Adoti alikwenda kufanya homework yake vizuri, hasa nyakati ambazo alijua anakwenda kucheza Belouizdad ambaye amemfunga finalist wa shirikisho msimu uliopita Young Africans, na kweli alifanya homework katika ubora wa hali ya juu.
Yeah.
Kwa ukirejea tu kwa haraka kitu alichokifanya dhidi ya timu ngumu kama Belouizdad, ndo unaweza ukaelewa kwa nini Young Africans anapokwenda nchini Ghana anapaswa kwenda kwa tahadhari ya kiwango cha kimataifa.
Yes.
Kwa sababu imagine wakati Yanga anadominate mchezo wa Belouizdad na anaruhusu bao 3-0 pale Algeria, hawa mabwana Medeama walimdominate, kwa maana walimtawala Belouizdad kwa kiwango kikubwa sana cha mchezo.
Yeah.
Nijaribu kupitia pitia details ama zile taarifa za mchezo kwa ujumla. Hawa mabwana pamoja na kuwa mchezo tuliutazama vizuri, walimiliki mpira kwa kiwango cha juu sana, walimiliki kwa 60% dhidi ya Medeama ambao waliamini Belouizdad ambao walimiliki chini ya 40%. Sasa unaweza usishangae kwa sababu hata mchezo wa Yanga na Belouizdad bado Belouizdad alikuwa nyumbani na akaruhusu Yanga acheze mpira.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Belouizdad kuzidiwa possession na Medeama tunaweza tukasema sio kitu, si ndio? Tukasema sio pointi sana ya kuipigia kelele. Lakini namna ambavyo hawa mabwana walikuwa na vile viji information, vitaarifa vidogo vidogo ambavyo ndivyo vinaweza tukaanzia kushauri kwenye benchi la ufundi la Young Africans kujua nini wanakwenda kukifanya, ama mashabiki wao ambao wanatazama wanaweza akajua hatari ya Medeama iko wapi.
Okay.
So niliwatazama wale Medeama nikaona maeneo yao makubwa mawili ndio maeneo ambayo ni hatarishi zaidi, na ikiwezekana pia matatu. Medeama nguvu yao kubwa iko kwa fullbacks wao wawili. Kuna fullback mmoja anaitwa tunamwongelea Kwado, si ndio? Kwado Akwomo, lakini vile vile kuna fullback wao mwingine anaitwa Kamaradin, Mamudu Kamaradin. Hawa mimi walinishangaza kwa namna ambavyo position zao wanavyocheza, lakini kwenye kila takwimu bora za utengenezaji wa nafasi za mabao wao ndo waliibuka kidedea.
Yeah.
Kwa mfano Kwado, si ndio? Kwado ambaye anacheza upande wa fullback wa kulia, yeye alitengeneza bao moja, lakini alitengeneza nafasi tatu ambazo zilikuwa ni chances za kutafuta bao, lakini nafasi moja alitengeneza na unaweza ukasema striker Daniel Lomoti ndo alikwenda kufunga bao kati ya yale mabao mawili. Lakini upande wao wa kushoto ndo kuna huyu Mamudu Kamaradini ambaye ndo anaonekana mchezaji hatari zaidi once inapokuja swala la kuelekea mbele, going forward kwa timu ya Medeama, kwa sababu yeye alifunga bao. Kumbuka ni fullback wa kushoto, alifunga bao, alifanya attempt 5.
Yeah.
Kwa uhalisia unaweza kusema ni aina ya fullback ambaye muda wote yeye anawaza kufanya mashambulizi kwenda mbele. Sasa huyu atakutana na bato yake dhidi ya Yao Kouassi Attohoula, kwa sababu watakuwa wanakutana katika upande mmoja.
Yeah.
Huyu ni Kamaradini ambao alifunga bao na alitengeneza bao, si ndio?
Okay. Yes.
Sasa hii unaweza kuona ni takwimu ambazo walikuwa nazo fullbacks hawa wa Medeama. Front three yao ndio wakati mwingine nawaza ile nguvu, spidi, kasi na umri wao ndio inaweza ikawa pia nguvu kubwa sana ya mwalimu Evans Adoti, kwa maana kocha huyu wa Medeama. Nimetazama front three yao kwa sababu hawa wanatumia mfumo wa 4-3-3 ama 4-3-3. Sasa 4-3-3 yao tunaongelea habari ya Medeama, ni 4-3-3 ambayo strikers wao wanao attack katika mstari wa mwisho. Hapo utamgusa kijana Derrick Fonjo ambaye huyu katika mchezo uliopita dhidi ya Belouizdad ni mchezaji pekee ambaye alikuwa na usahihi wa 100% wa pasi zake, pasi 22 na zote zilikwenda complete, hakuna iliyoharibika.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukamwona ni aina ya players ambaye Akiwa katika hafu ya mpinzani, mmeufungua ukuta wenu, kila pasi yake ni sahihi. Kama mtu anaweza kuwa na usahihi wa 100%, tunaonaga pass masters wengi anakuwa labda na 98%, 97% ya usahihi wa pasi.
Ndio.
Yeye alikuwa na 100%.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu hatari kwenye hafu yenu once anapokuwa na mpira mguuni na akafungua macho akapata vitu viwili, time and space, muda pamoja na nafasi ya kupeleka mpira, anaweza akakufanyeni kitu kibaya.
Ndio.
Lakini striker ambaye anasimama juu kwa maana ya Joshua Agyemang, huyu ndio striker ambaye alifanyiwa faulu nyingi sana kwenye mchezo dhidi ya Belouizdad. Alichezewa madhambi mara 6, si mtu mwepesi mwepesi hivyo.
Yeah.
Either nje ya box lako kidogo atatengeneza fouls nyingi, akiwa ndani ya box maana yake foul inabadilika kuwa penalty. Kwa one of the best, kwa maana ya moja ya silaha za kocha Evans Augustine Adoti ni pamoja na huyu Joshua Agyemang, naye ni Mgana.
Okay.
Fonju Derrick tumemtazama ndo winga wa kushoto ambaye alikuwa na usahihi wa pasi ya 100%, huyu naye ni Mgana. Lakini kulia kabisa ndo tunakutana sasa na mfungaji wa mojawapo ya mabao mawili dhidi ya Belouizdad. Huyu ni Daniel Lomoti. Tunaongelea Daniel Lomoti, huyu tunaongelea ni miongoni mwa players ambao walikuwa na usahihi sana wa kutengeneza nafasi za mabao takriban 4, lakini pia alifunga bao moja.
Yeah.
Nafikiri hapa katikati kwenye eneo la kiungo, kwanza kabla eneo la kiungo, hawa hapa juu unaowaona wote hakuna mwenye umri zaidi ya miaka 26.
Ah, wote chini ya miaka 26.
Chini ya miaka 26. Kwa mfano kama striker Joshua Agyemang nafikiri ni 21, Derrick Fonjo nafikiri ni 24, 26 kwa Daniel Lomoti.
Okay, damu bado zinachemka. Ndio.
Unapokuwa na players wa aina hiyo na umeangalia takwimu zao, huyu amepiga pasi sahihi 22, 100%, huyu ametengeneza foul 6, si ndio? Huyu alikuwa na usahihi wa kutengeneza nafasi za kutengeneza mabao 4, na umri wao unaweza ukaona speed yao.
Yeah.
Kwa hiyo tunategemea katika mechi dhidi ya Medeama intensity, kwa maana ule ukubwa, spidi ya mchezo, kasi, nguvu itakuwa kubwa kwa sababu ya umri wa hawa vijana.
Ndio. Yeah.
Hapa eneo la katikati nafikiri mimi nitamtazama mojawapo ya kiungo ambaye anaweza akaleta shughuli nzito dhidi ya kina Aucho, dhidi ya kina Pacome. Yes, namtazama zaidi Baba Abdullahi Musa. Baba Abdullahi Musa, mojawapo kati ya viungo ambao walikuwa na usahihi mkubwa sana wa kupiga pasi kwenye hafu ya mpinzani.
Ndio.
Nafikiri alikuwa na pasi nyingi sana, zaidi ya pasi 25 kwenye eneo la mpinzani.
Yeah.
Ni kiasi kikubwa sana cha passes, lakini tumekubaliana kwamba tunaweka angalizo kwamba angalizo letu kubwa ni walicheza na timu ambayo inakuruhusu wewe ukae na mpira kuliko wao.
Yeah.
Belouizdad, timu za Kiarabu kwa sasa zinafanya matukio ya aina hiyo sana. Unaona kama ni watumwa mbele yako, lakini wanakuingiza kwenye mtego. Kwa hiyo anaweza kuwa sawa, walipiga passes nyingi hawa viungo, lakini dhidi ya timu ambayo hata Young Africans walifanya hivyo, the same case.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni timu mbili ambazo hazikai nyuma. Young Africans nao umeona hawakai nyuma, games nyingi wanapossess wao, wanamiliki asilimia kubwa ya mpira wao.
Ndio.
Hata mchezo dhidi ya Ahly first half wao ndio waliongoza kwa umiliki wa mpira zaidi ya 58%, sio? Lakini second half Ahly ndio alikuja akaichukua mechi. Lakini Yanga kwa Belouizdad vipindi vyote yeye alikuwa best.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona battle hiyo kati ya viungo hawa kina Baba Abdullahi Musa. Maeneo ya fullbacks tumemgusa Kamaradin, Mamadu tumemgusa, tunamuongelea Kwado, si ndio?
Yes.
Lakini ni timu ambayo ina vijana wengi. Nafikiri mchezaji mwenye umri mkubwa sana anaweza akawa kwenye eneo la kiungo, mchezaji anacheza eneo la kushoto, sometimes anakuwa kama winga, ndio hao wanaongelea wakina Daniel Lomoti, sio?
Okay.
Lakini ni timu ambayo by the way ni mpya, na mojawapo kati ya vitu ambavyo huwa ni vigumu sana kudili na players ambao huna takwimu zao nyingi sana, zaidi ya kuwa walichukua ubingwa wa Ghana, walifanya vizuri, wamemsurprise Belouizdad, inakuongezea wewe hali ya tahadhari kubwa.
Yeah.
Lakini the best tu ni kwamba historically, sasa tukija kwenye historia, hizi timu zilishakutana, Young Africans pamoja na Medeama, nafikiri ilikuwa 2016, 2016.
Okay. Medeama, yeah.
Unakumbuka hapa mjini Young Africans walitoa sare ya bao 1-1, lakini mechi pekee ambayo alikwenda kupoteza ilikuwa kule Ghana. Young Africans alipoteza kwa jumla ya mabao 3.
Ndio.
Tunaiongelea Medeama ambayo kwa kumbukumbu tu za haraka haraka, miongoni mwa wachezaji ambao washawahi kupita katika ligi yetu ama bado wapo kwenye ligi yetu, walicheza Medeama ile na mfunga Yanga 3-1, na this time hawapo tena kwenye Medeama.
Okay.
Tunamtazama Daniel Agyei ambaye ni mojawapo kati ya makipa hodari sana kutoka nchi ya Ghana, alikuwa katika kikosi kile cha Medeama.
Ndio.
Lakini kuna wachezaji wawili tayari wameshacheza ligi yetu.
Ndio.
Mmoja alicheza Young Africans, Michael Sarpong, Alipita Medeama na alicheza Medeama ile ambayo Young Africans walikwenda wakacheza wakachukua chuma 3-1.
Ndio.
Lakini hutamsahau defender, beki wa kutumainiwa wa klabu ya Azam FC Daniel Amo, na ambaye naye alihusika kwenye mabao katika ushindi wa mabao 3-1 wa Medeama dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo wanafahamiana.
Okay.
Mara nyingi wanatumia uwanja wa TNA Stadium ambao uko katika eneo lao wanaotoka Tarkwa, lakini kuna nyakati kwa sababu ya vigezo vya CAF wanajikuta wanatumia uwanja maarufu kabisa nchini Ghana unaitwa Baba Yara Stadium, moja kati ya viwanja ambavyo timu ya taifa ya Ghana wamekuwa wakiutumia katika mechi za kimataifa, Baba Yara Stadium.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi tu hawa ndio Medeama ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee moja kati ya vitu ambavyo Ijumaa hiyo, jioni ya Ijumaa ama usiku wa Ijumaa, moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi watakuwa surprised kama hawakufuatilia ni ile speed waliokuwa nayo Medeama.
Yeah. Medeama.
Si timu inayokaa nyuma. Wanacheza mfumo ambao unawaruhusu kuposesi sana. 4-3-3. Una ensure kuwa na watu watatu kwenye eneo la kiungo, kuwa na watu watatu kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo mnakuja na timu ambayo itakuwa na viungo wawili watakupeni shida. Lakini mna viungo watatu mpaka wanne mnaweza kuwahimili kwa sababu wao watakuwa na namba ya viungo watatu.
Yeah.
Lakini wao pia wana defend na defenders wanne. Tofauti na Young Africans ambao wamekuwa wakibadilika badilika. Dhidi ya Belouizdad alidefend na defender wanne, lakini dhidi ya Ahly alianza na defender watatu katikati na wale wingbacks wawili, kwa hiyo unakuwa kama defender watano. Kwa hiyo moja kati ya mechi ambayo mimi binafsi kwa kutazama age ya wachezaji wa Medeama, kwa kutazama experience ya wachezaji wa Young Africans, moja kati ya mechi ambayo itakuwa na maswali mengi sana.
Ndio.
Sasa nani atakuwa na ubora wa kumheshimu mwenzake, ndio mechi itakwenda kuamuliwa pale. Sababu Medeama anakuonyesha anatengeneza nafasi nyingi, anakimbia sana kwenye mchezo, kukimbia sana na kufika kwa mpinzani, ndio hizo fouls unazoziona, ndio hizo attempt zao, sababu walifanya majaribio matatu yaliyolenga lango, mawili chuma, accuracy hiyo.
Yeah. Mawili yakawa magoli.
Fullbacks wao usiwategemee kwamba watakuwa wanakaa nyuma, wao ndio msingi wao wa mashambulizi, Kamaldeen Mamudu pamoja na Kwado.
Yeah.
Sasa ni kazi ya Gamondi kujua atapishana vipi na mzawa kabisa wa Ghana, Evans Augustine Adoti. Naam.
Ndio, ni kazi ya mwalimu Miguel Gamondi kujua watapishana vipi na Medeama ili kuhakikisha kwamba Yanga wanaweza kupata chochote kizuri, hasa ushindi na kuwafurahisha wana Yanga pamoja na Watanzania ambao wapo nyuma ya Yanga, kwa maana Yanga sasa wanawakilisha nchi pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mashindano ya kimataifa, hasa katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mengi umepata kuzungumza tahadhari ambayo tunaisubiri kuiona kwa Yanga. Godlisten Muro hapa ameyazungumza mengi na umepata kuyasikia. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu pia na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akapata kuenjoy kweli kweli, maana shule tayari imeshakwishaanza kupokea vijana wanahitaji kujiunga na msimu mpya wa masomo mwaka 2024. Shule inapokea vijana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Interview zinafanyika shuleni hapo Kibaha mkoani Pwani kwa ada ya shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Mpeleke mwanao akafanyiwa pia udahili huo ili aweze kujiunga na shule ambayo inaweza kupa kilicho bora zaidi. Shule ina vionjo mbalimbali na wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha kilimo biashara, lakini pia wanafundisha music. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.